Yeah, so ladies and gentlemen, thank you again and welcome in my channel. You are watching Moha Classic TV. Na ukiniona I'm with two gentlemen over here. Wapi duru wewe? Yeah, so niko na bro yangu over here and niko na beshte yangu over here Deadly, ni bro yangu pia. Na as you know people, we do kitu inajulikana kama forex trading. Na today we are here to talk a much better, a little bit about a forex. But before we do that, I'm very sorry, sijakuwa nikiupload video on Moha Classic TV. Just reason being, this thing called forex trading imenishika hadi mifupa za akili, like I can't do anything. For real, for real, cause first of all, iko na some cash in it.
Yeah.
A lot of it, iko na profits in it. Na you unaweza jiendelesha kimaisha with it. Watu wengi sana wanaidharau and I feel so bad about it. For real, for real. I'm talking this from deep in my heart. Nikiwaambia hii nadhani mnaweza relate. Na niwaambie forex is the best place ever to invest your cash in. Usiende uweke shop ya nyanya pale hivi ikuchome next week anze kujua unafanya nini. Tafadhali. Ukituona hapa, you can invest your cash kwa sisi ama kwa forex, na trust you me, you will get what you have been looking for in years. Sindo? Yeah, so I have these two gentlemen over here. Let me just give them an opportunity to say hi and then we continue from there. How are you feeling, Mr. Jack?
I'm feeling really good.
Yeah. Naona una glow glow buda hadi ile sura ile coating ya nyoka ishaanza kutoka yo.
It's a nice day. I feel nice.
Yeah.
I'm enjoying like leo, by the way, leo tuko outside.
Na una mtu?
Yeah, achana na mtu. Achana na mambo kabisa.
Yes.
So I feel good.
Yeah.
Niko outside, like unajua mi hupenda ku experience hizi moments sana after. Nimekuwa nikitrade tangu Monday. So Friday inakuanga siku yangu.
Yeah, sure.
Unajua pia, unajua forex nakupea. Do you know, can I define forex in one word?
Sure thing, sure thing. What is forex?
Freedom.
Forex is freedom. But okay, ukipewa hizi vitu mbili, upewe job ya kitu kama acha niweke 100,000 per month na upewe forex. Unaweza choose nini, Jax? Be sincere.
Sasa kama ni juu 100K tunaweza, for me I can do
Ama ukipatiwa shop, ukipatiwa company pale hivi, company ya nini na upewe forex, unaweza choose nini?
mimi sitaenda hapo juu. Company inaenda kupigana na employee, sijui napigana na nani ameniosha, sijui nani, vitu mingi. Alafu forex ni kitu.
Yeah. Yeah.
But leo ni Friday.
Sure thing, yeah.
Niko job.
Yeah.
I still venye ningework kwa nyumba ama kwa ofisi ndo nitawork leo.
Sure thing, yeah.
I'm still enjoying my a day out. Bado tuko Nairobi but nasikia poa.
Sure. Sure, yeah.
So I'm still outside. So ukiwa na kazi you'll have to be there physically, mentally and everything.
Yeah.
Hapa niko yes na enjoy but pia mentally kidogo niko pale exactly.
Yes, nimesahau one of my friend, one of my brother over here. So tell us your name, what do you do for a living? Now, why are you here today?
Basically, kwanza, my name is Caleb Kome.
Yeah. Yeah, sure thing.
I'm a forex trader.
Mm-hmm.
I scalp gold na swing trade currencies.
Yeah. Mm-hmm.
Na ningependa ni introduce forex kwa watu kama an investment kwanza. Acha kwanza hata kuwafikiria kama money making industry, ifikirie kama investment kwanza.
Yeah.
Yeah. Watu wa age yetu tunafaa kuwa aware that hii ndio inaenda kuwa future yetu.
Mm. Mm.
This is our future. Tunafaa kuwa so real that tunaweza ona hapa ndipo kwenye tutaenda. In some years, hii ndio itakuwa the hottest market.
Yeah, sure thing. Yeah. Oh, that's so cool.
Yeah. So basically this is what I do.
What has for how I just want to know how forex has impacted your life tangu ianze until size.
So basically naweza sema imenifanyia 360.
Yeah. Mm-hmm.
Forex imechange my mindset one.
Yeah. Yeah.
My mindset in that nimeanza kufikiria in terms of what can I bring on the table, what change can I make.
Mm-hmm. Yeah.
So imechange mindset yangu, imeimpact discipline yangu.
Yeah. Yeah.
I'm a very disciplined person.
Oh, really? That's so cool.
Yeah, I'd like to believe that I'm a very disciplined person.
Yeah. Sure.
Juu singekuwa profitable trader if I'm not disciplined.
Sure.
Jack mwenyewe amesema hapo unahitaji a lot of discipline to get something from forex.
Yeah, sure. I a lot of sure thing, yeah.
So imeimpact discipline yangu. I've changed as a person.
Yeah.
Growth yangu spiritually, the way I see people, everything ina change.
Yeah. Yeah.
And financially, I think ni kitu mtu hata anaweza ona.
Sure thing. So, Jack, nikichoka sana I do call you Mwendwa.
Say.
Mwendwa is my name. I love it, by the way.
Mwendwa is your name. You love Mwendwa.
By the way, I love it. Ukiniita Mwendwa mimi hufurahia.
That's so sweet. Na hii nini ni deadly.
Unajua, do you know Mwendwa inamaanisha nini?
Acha tufanye forex bado tukiangalia. This so dope. Si ndio? Hii setup ni kali.
By the way, kuna cup. By the way, nimekuwa nikiangalia angalia kando, kuna kapo huko.
Kuna kaa poa sana.
By the way, thank you.
This dope.
Unajua Mwendwa alisuggest kukuja huku leo.
Yeah.
But I love it.
I love the place. I love it too. I just love it.
But then nilikuwa nakwambia, do you know what Mwendwa means?
Yeah. Lakini unaweza tu elaborate.
Inamaanisha babe.
Eh?
Usiniite babe, lakini inamaanisha babe.
Babe?
Love.
I think inaonyesha love. Si babe. Oh, love. Love.
Mwendwa, yeah.
Oh, so wewe ni mpendwa wote.
Mwendwa means love. So mimi nikiitwa Mwendwa mimi husikia poa.
Mpendwa wote. Oh, that's so cool. That's so cool.
Yeah, I love it by the way.
That's so cool.
Yeah.
Sasa mimi nilikuwa nakwambia hapa hivi hii ni kali na we can do something, si ndio?
Kuna kaa poa.
Yeah, kuna kaa fit area.
Hebu waonyeshe hapa.
Just to show
It's a very
By the way, kuna kaa poa, I love it.
around. Yeah. For real, for real. Agizi napenda hizi nini? Unaona inaitwa ni the environment.
Hizi old school, hizi zinaitwa hizi maroofings na the thing.
The old school nini? Yeah. Ziko kwa so dope.
Ukitoka kwa hii kitu nilete hapa tukae kae hapa kidogo nisikie poa. Hii breeze iko hapa, it's amazing.
For real, for real. For real. Ah, kuna story nataka kuongea na wewe na my brother, so nadhani tutaiongelelea hapa, si ndio?
Yes.
But then tukikuja hapa we can do some.
We can do something, yeah. So Mwendwa, for the person who have never who have kuna ay, acha niongee tu Kiswahili tafadhali.
Yo.
Oh, so yeah.
It's okay.
Kwa msee yote mwenye hajawahi trade, hajaingia kwa market ya trading, unaweza mwambia aje? Unaweza mwambia aje leo ama maybe anaweza pata wapi knowledge aingie nayo forex?
For me, juu niko kwa channel ya bro wangu, I do value your people. Juu sijui mna relate aje.
Yeah, sure. Sure.
Siwezi define relation yako na community yako, so I respect it so much. So mimi naweza taka kuwasaidia.
Yeah.
Nawasaidia kama Moha venye angewasaidia.
Sure. Yeah.
So mimi naweza kuambia forex, kama wewe uko 2025 una chase kazi unalipwa 30K, think again.
Yeah.
At 50K, think again, cause hata nakwambia Mo, hata sahii wewe umefanya YouTube ikakulemea.
Sana, yeah.
Not si sana, but at some point.
Si sana. Nikiwa na YouTube sijaipata iPhone 16 Pro Max. I'm using iPhone 16 Pro Max.
Yeah.
So I'm
Exactly, but umefanya YouTube hata umesikia venye ni kubaya.
yeah. Yeah, sure thing.
So ndo naambia wasee usiende kustruggle kwa hii dunia. Kama umeelewa system, the system is not fair.
Yeah.
Zile kazi unafanya na nguvu mingi hazilipi. I don't know why.
Sure.
Unatumia efforts mingi kufanya a lot of work na unapata peanuts.
So una feel like forex is the place to be?
Okay, mi venye ni hata don't call it forex, it's the financial markets.
Financial markets. Haya. Tukiwa hivyo kwa the financial markets, si ni sawa? Ukiwa na finances zinatoshana aje ndo tu unaweza join forex? Acha niende kwa my brother. So, yeah.
Yeah. So basically kama uko na dream ya kustart forex as a learner, basically we tafuta at least something workable, something $100.
Yeah. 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 Yeah.
Kama unataka kuwa learner, we ni mwenye unataka kujua kitu from it, lakini kama unataka kuwa investor, you want to earn from forex, you understand?
Yeah. Yeah. Yeah, sure thing, sure.
Lazima you have a substantial capital. Capital has to make sense because you're aiming for returns from that capital.
Yeah. Unamaanisha ukitaka kuingia kwa forex nyama inafaa kuwa nono kidogo so that maybe you can make a lot. That is it. Oh, I got it.
To risk a little.
You have to risk a little bit.
You a little to make more.
Yeah. So it's all about risking. Ama nikisema risking naisema vibaya.
Unajua, acha nikuulize kitu Moha. Kuna book nilikuwa nasoma inaitwa The Richest Man in Babylon.
Yeah.
Nilikuwa nasoma juzi, bado ni madam fulani alinisuggestia, anaitwa ako Bahrain, anaitwa aje, nimesahau jina yake, nasahau jina yake kwa video na ni best yangu. So The Richest Man in Babylon inasema kwa hii dunia ile kitu iko more safe hailipangi.
Yeah. Hailipangi.
Unajua why do you think more people suggest to kufanya kazi yenye uko na guarantee ya kupata salary?
Kwa nini?
Wanataka kufeel safe.
Ah, aha. You give me example of one Kenyan.
Unaweza itiwa kazi uende kwa security mahali ama uende kufanya super. So unataka kuamini ati ile rent yako ya 5K utaipata. Unataka kuwa na surety 100%. But life haiworking hivyo.
Utaipata. Sure.
Zile vitu uko sure sana haziwork.
Kweli.
Buda utakuwa hapo na utadedi hivyo. Unajua mimi siambiangi watu uongo.
Na utadedi ukiwa maskini, that is it.
Utakufa maskini. Na hii life tunaishi once.
Si ni sawa? Yeah.
Usipo take that risk, take that risk to learn that skill that uko afraid of.
Sure thing. Is forex a scam?
Ningetaka pia
Most of the people,
Acha nimjibu.
I would like, ningependa pia nijibu swali yako hiyo.
Acha nimjibu hata.
most of the people, yeah.
Look at me, look at him. Unajua mse tumechill na yeye for nikipata na yeye alikuwa anajua forex, but hakuwa amefika ile level yenye hata yeye angefurahia kama trader.
Yeah. Anajielevate nayo, yeah.
But ukiniangalia, ukimwangalia ama ukifeel sahi venye unajiona, do you feel like a scam?
It's not a scam. Mimi venye naifeel mimi is not a scam, bro.
Sawa, I think umejijibu.
Mimi navaa silver. Sawa, I have iPhone 16 Pro Max.
But hebu nionyeshe.
Si ni sawa?
But nimefanya mwaka kuwa na iPhone for the first acha kila mtu aone.
iPhone 16 Pro Max. iPhone 16 Pro Max.
For the first time amekuwa na iPhone.
Si ni sawa? Niko na I'm using a we are he's using a MacBook to trade.
In iPhone for the first time.
Si ni sawa? For the first time. Si ni sawa? We are driving the luxury car as you jaiona for the first time. Like this thing is working.
Look at the ambience.
Look at the places we are right now.
Look at the ambience. Look at the ambience.
Like hakuna time hata moja nishai kuja kwa kamera nikadanganya about something. I'm always real about it.
Ah ah.
Forex changes.
But acha nikwambie kitu.
Acha nikuambie Jack, let me just talk about it because nimeamua kuongea on my cameras today. I just want to change my people's mentality and waambia that you can invest in forex. Na trust me, you'll make this thing, that thing umekuwa ukitaka kumake for the longest time. Yes, Jack.
Acha let me communicate to your people, not you sahi.
Yeah. Sure thing.
For me I want to, but then nimekuwa venye nilikamingi Kenya nilimaliza kusoma, but then life yangu imechange the best after masomo yangu.
Yeah.
Na hata nimekuwa, but then for the most time nimekuwa na Moha.
Yeah.
Na ame notice all the things I do. Hata ukiona Moha amechoose kuacha kufanya YouTube afanye forex, ni juu sikumconvince, hata kuna siku nishaimwambia fanya.
Anapenda YouTube, bro. Kama kuna mtu anapenda forex ni Moha Classic.
Niliona anapenda YouTube, ana spend usiku ana shoot, hata akienda kununua mayai anataka kuishoot.
Yeah.
Akienda sijui kuona msupa wake ana shoot, hata saa ingine boeka akikuja kuniona anataka kushoot ati amekuja kunisalimia. Enda muuliza, ni lazima kuwa na kamera kila mahali. Hiyo kitu ilikuwa inanibosa juu mimi ni msee nimekanga, sitakangi hiyo life ya kamera sana.
Yeah.
But yeye iko ndani yake ile time hata kwa choo ana feel kwenda na kamera. Unaona?
Anataka kudocument.
So ako tu na kamera everywhere. So mimi nikaona hata feel what I do and what he does is different. Cause mi acha nikwambie, unajua pale tumetoka.
Sure, yeah.
Life tumeishi since si ni watoto.
Kuna watu wamefunga ndoa pale, twende tuwatenganishe nini?
Ah, hiyo spirit yako kemea tena. But then niliambia mwache kuvunja familia za wenyewe. Don't do that.
Yo. Hao wamefunga ndoa sisi tuwatenganishe ama.
So ndo nawaambia je, forex, nilidefine forex by one word, freedom.
Yeah.
Do you know why it's freedom? I'm trading but niko outside, niko vacation. Kukua Kenya bado ni vacation ama inaitwaje?
Yeah, the same yeah. You're outside.
Niko vacation penye naishi.
You're outside.
Buda natumia mafuta 3,000 kwenda kwangu. Hiyo ni vacation kweli?
You going somewhere, you're always somewhere out.
Niko somewhere out.
Unapanda ndege.
Sipandi ndege kwenda kwa nyumba.
Yeah.
But then like to be serious, I wish people could take this thing serious.
Yeah. Yeah. Serious as the way you do.
Juu unajua by the way hata sijaambia Caleb, unajua mwenye alinifunzanga forex anaitwa Hassan Mwawasa.
Hassan najua ako pale Dubai.
Ah, nishaikwambia hiyo story.
Yeah, najua ako pale Dubai.
Ah, oh, So msee alifanya nika change mentality yangu juu mimi nikitoka Kenya anywhere nimeenda nilikuwa nimeambiwa go to school, get a degree, get a job, sijui fanya nini, hizo vitu zote.
Yeah.
Then uko able kulipa your house, your mortgage, hizo vitu zote.
Yeah.
Then I will die poor.
Really? Yeah, sure thing.
Hata sahii mimi nimefanya computer science. Hata sahii nipe job la msee, I'll die poor. Do you know why?
Juu utaishi kukua mtumwa na hiyo ndio yote unammekia, at least itaingia kwa account yake, si yako.
Sasa mimi ni employee nafanyia kampuni ya mtu kazi, namtengeneza pesa. Yeye ananionanga kama takataka. Mtu anaweza futa any day.
Yeah, that's so bad.
Hiyo kitu mimi nimeishi kufight hiyo kitu, but ile time Mohsen alikuja kwa life, Hassan alikujanga kwa family, kwa life yangu.
Yeah.
Nilifeel kitu na nipe spend more than 2 years kulearn skill bila kuone bob.
Yeah. Bila kuana.
Juu alikaa na mimi for months na akaenda, so ikabidi ni learn peke yangu. But niliona juu Hassan alikuanga lecturer wa computer science. Unajua mbona nili give in for forex full time?
Mbona?
Kama lecturer wa computer science anaweza achana na kulecture aende akafanya forex full time, na mimi ni student, mimi nitakuwa fala aje kama nitafocus tu na hii kitu peke yake?
Manze hapo utakuwa umeji
Lecturer wako ameenda.
Lecturer wako anafanya forex, wewe ni nani?
Focus.
Oh, ameenda kufocus nayo na forex, alafu sasa hutaki kufocus nayo.
Wewe kama student utabaki ukisoma.
Ah, by the way, you have to focus.
Bado kuna siku nishai kuambia, nitakuonyesha kuonyesha picha.
Ni kama mwalimu, acha nikwambie, ni kama hata si mwalimu, ni kama pastor mwenye anawa lead.
Uone ameingia pathi.
Eh, true.
Kama mfuasi, unasema utaingia, lazima utamfuata.
Wewe utafeel aje? Utafeel aje? Na huyu msee hayuko Kenya, ako Dubai.
Yeah. Yeah. Yeah, sure thing.
So hii kitu ilichange mentality yangu na nikajiambia kwa roho, I'll do everything in my powers to make this dream come true.
Sure. Sure.
Na leo hii Mo umekaa na mimi for months.
Yeah, I can witness.
Tulikuwa watoto pamoja. Wewe ulipata pesa mbele yangu.
Sure.
Uliingia, unajua nikienda university huyu jamaa ndo aliingianga YouTube akapata pesa haraka haraka. Juu YouTube inakulipa hiyo 20,000 yako.
Yeah.
Sasa 20,000 itakufanyia nini?
Lakini 20,000 hakuna kitu utakifanyia.
Uko na mtoto man.
Ndio maana kila mtu, kila as a fan, kila mtu akiniuliza Moha, nataka kujoin YouTube nije nionyeshe, namwambia no.
Yeah.
Don't join YouTube. Join Forex. It's the best place ever to be.
Ndio maana Moha uka mkwenu mara mingi.
Cause hapo utasoma skill. YouTube unaweza shoot hizi matawi na people will watch. Una get? So it's all about the skill.
Acha nikwambie, acha niambie wasee wako kitu moja, usikuwe comfortable sana na life.
What do you have? Don't be so comfortable.
Usikuwe comfortable sana na life. Take that risk to learn a skill.
Yeah.
Take that risk to go somewhere out.
Yeah.
Meet wise people, meet investors. Unajua entrepreneurs take huge risks. Na get?
That's what do.
Na watu wakianza kulearn hiyo concept na hiyo concept kuja juu, nikwambie kitu. Apart from hiyo out of what we are talking about, but Caleb can confirm.
Yeah.
Nikuulize, wewe umeenda shule kutoka class 1.
Yes.
Yeah.
Ulishafunzwa about money?
No.
Do you know the school system doesn't teach about money?
No, they will never. Because watakuwa wamewapatia, watakuwa already washawapatia clue na theory about life.
They don't even care. But umepea siri. Yeah.
So already
They need workers.
But
watakuwa nini?
They need workers. That's
do you know,
Yeah.
why they,
Yeah.
mwenye ali create the school system alikuwa na create nini?
yeah.
Alikuwa na create?
Humble employees wenye wanaweza kuwa slaves.
They need ample employees.
Ah.
They need people to work for them.
Anataka mtu anawaka bila kuquestion.
Yeah. God damn. Oh, that's one.
You are making a lot of money for them. Acha kufikiria about the salary that you're getting.
Not for you.
Ebu ask about your potential and what you're making for them.
Yeah. So niko na hii. So if you just wanna join a Forex, kuna namba iko hapo chini ya hii screen hapo. Zzz, you can call that number, you can text it on a WhatsApp. Na kuna link iko hapo kwa bio. Si hapo kwa bio na hapo kwa comment section. Unaweza tu click hivyo. Itakupeleka kwa group. Unaweza pata classes, si ndio?
But then let me introduce that.
Yeah.
Last month tulifungua Jack FX classes na nilikuwa nataka ni include Moha niite.
Forex yeah.
Sawa, Jack FX classes. Kama unataka kuanza kufanya Forex, we have a school, Jack FX Forex Academy, that tunakufunza Forex from scratch.
Yeah. Yeah. Yeah.
Hiyo ndio inaitwa giving back to the community.
Yeah.
Sawa?
Yeah.
Every weekend we have a online
Exactly. Tunakuanga na classes anytime msee ako interested. Like unajua utegemea na time ya msee. Wakati mimi nimemaliza kufanya kazi yangu, we do train people financial markets and that financial all that stuff.
Yeah. Yeah. So waambie waite wapi tumalizie juu
So kuna link hapo kwa description, kuja WhatsApp, kuna namba ya Moha, call Moha, ukifikia Moha atanifikia na utasaidika.
Yeah, sure thing. We are all one thing, now we are all united.